Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imekumbwa na mgogoro wa vita tangu mwaka 1996. Zaidi ya makundi ya wapiganaji au ya waasi 100 yanapigana na wanajeshi wa serikali nchini humo na yamepelekea zaidi ya watu milioni 2 kuwa wakimbizi nje au ndani ya DRC. Katika makala yafuatayo yanaangazia siku ya wakimbizi duniani. Mwandishi wetu wa Goma, DRC, Austere Malivika ameshirikiana na Kenneth Bwire na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, DRC ina jumla ya watu milioni 95. Nchi hiyo ina wanajeshi karibu 160,000 pekee. Athari za mapigano kati ya makundi ya waasi na wanajeshi walio wachache zinadhihirika kati ya wananchi. Kando na kuwa na utajiri mkubwa wa madini ya Afrika, zaidi ya raia milioni 2 wa DRC wanaishi kama wakimbizi. Wengi wao wameishi maisha ya kukimbia kutoka kambi moja hadi nyingine. Milio ya risasi, mizinga na mabomu imezingira maisha yao. Dansira Kariku Mtima ana umri wa miaka 52, ana watoto 11. Ameishi maisha ya kuwa mkimbizi tangu alipokuwa na watoto 4. Kwa sasa anaishi katika kambi ya Rutshuru.
Ya kwanza na njo nilikuwa nazara mara ya tatu, mara ya ine niliweza kukimbilia kule Uganda kwa wakati ya wakimbizi wenyewe walikuwa na nani, vita yenyewe ilianza mui Kongo, wakimbizi ya Rwanda wakati walikuwa wamekuya huku Kongo. Ile wakati njo tuliweza kukimbia tukaenda Uganda, na kuko ingine wakati tena tuliweza kukimbia tukakimbilia hapa Kiwanja na hapa Rutshuru. Ile wakati nako tuliweza kukimbia, na kuko wakati ingine tuliweza kukimbilia kule fasi wanaita mu vilima ya kule Kinoni, ile nako niliweza kukimbia hako. Na kuko wakati tena niliweza na hii wakati tena yenye tunakimbia tena huko.
Asilimia kubwa ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaishi katika kambi nchini Uganda, Burundi, Tanzania, Rwanda, Zambia, Kenya na Afrika Kusini. Kambini matatizo ni mengi, lakini zaidi ni ukosefu wa chakula.
Hali ya kusema kupata chakula, hakuna chakula yenye tunapata, sababu ninakumbuka wakati yenye tulikuwa kule Uganda, kule Nyakabande, kwanza tulimaliza hako miezi 4. Ile miezi 4 tulikuwa tunakula mzuri, natuletea bunga, wanatuletea nani mchele, maji, nani manjegeli, ile yote na maragi kabisa, banatupigia kwanza tunakula mzuri. Na bui watoto wanakunya asubuhi na magharibi nako tena wanaongeza kunywa. Lakini leo niko naona hapa hakuna kitu chenye banatufaria kwanza, hakuna chenye tuko na chenye tulipataka msaada yenye kutoka ku batu wenye walikuwa najitoa tu ba kutoka pembeni, anakuya sasa niko na bakuri mbili au bakuri moja ya mchele, wakati anakuya tu anatupokeresha, lakini haiko wote wenyewe walikuwa wanaipata. Na kupata ile bakuri mbili au bakuri moja ya mchele, unaona na wewe kuipigia watoto 10 au 7 au 5, unaona kama inaweza kuwa bure. Na njoo kwa maana njara hapa inatupiga sana.
Ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, muungano wa makanisa ya kiroho ECC zaidi ya 60 yanatoa msaada wa chakula kwa wakimbizi wanaoishi katika kambi. Msaada huo wa unga wa kupika ugali, maharagwe, mafuta ya kupikia na chumvi unatolewa kwa kila familia mara mbili kwa mwaka. Wakimbizi wanalazimika kulima kwenye mashamba ya watu wanaoishi karibu na kambi ili kupata msaada wa chakula.
Kwanza mie ni kusema kama nguvu zinaniishia kwenda kutumikia fasi ingine mu balimaji ba hapa Rutshuru siwezi, lakini wenye bako na kanguvu bako na pima tu banaenda kutumikia au banaenda kulomba lomba, maana Kama wanawapatia kopo ya maragi au kitika ya mazizi, ile njo wanapata ya kuku, njo wanaleta wanakuya wanawapigia watoto. Lakini mie sina uwezo wa kwenda kutafutisha kule mbali, maana tu ni kutafutia kwa wale watoto njo wenyewe natumana wanaenda kulomba lomba.
Wanapolazimika kulimia watu au kutumia watoto wao kama omba omba mitaani, wanakariri kwamba waliacha chakula kingi sana katika mashamba yao na hawakuwa wanakosa hata mlo mmoja kwa siku.
Milipuko ya risasi kwenye ziko, kulikuwa mavuno na tunalimaka tunafugaka na mimea ilikuwa imekomaa, lakini wakati walianza gombania kule, mavuno yote imekuliwa na wale majeshi wenyewe wako wanapambana huko. Sijui kama tunapotoka hapa kurudi kwetu ni kifo kukifo. Naomba serikali wakumbuke kama tunapata amani, kama wanaturudisha kwetu sijui kama wanaweza tutosha hapa na kakitu kuomba msaada fulani fulani, kwa sababu tunateseka sana.
Hakuna msaada wowote wanaopata kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wala kwa shirika lolote la kutoa msaada isipokuwa muungano wa makanisa. Wanasema wamesahaulika licha ya ulimwengu kujua kwamba vita vya DRC vimesababisha mamilioni ya watu kutoroka makwao na kwamba wanaozungumziwa zaidi ni wale walio katika nchi jirani na katika kambi kubwa kubwa za wakimbizi zinazosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR. Ndebwani Eugene ni mkuu wa kambi ya wakimbizi wa Rutshuru ambapo wanaishi katika madarasa ya shule ya msingi ya Rutshuru.
Watoto, wazee na wamama na mayatima vile vile, na watoto waliokimbia bila wazazi juu ya vita. Tuna watoto wa mingi wasichana walipokimbia hawajui kwenye wazazi wako, walikimbilia tena, walikimbia sehemu fulani fulani. Hapa kwenye tuko na shida sana. Shida ya kwanza matibabu. Matibabu hapa inakuwa kidogo sana, hata tunaweza fersie.
Katika kambi ya Rutshuru wakimbizi wanaishi katika madarasa. Walikuja hapa mwezi Machi mwaka huu kutokana na vita kati ya kundi la waasi la M23 na wanajeshi wa DRC mashariki mwa Kongo. Wanaishi kwa madarasa ambayo ni lazima wawe wameamka alfajiri kabla ya wanafunzi kuwasili shuleni kwa masomo.
Ona saa nyingine nyie mnafika hapa mko naona kwanza vitu ni kulamukia asubuhi, kisha watoto wa masomo hapa wa Kurugabo wanaingia wanasoma, lakini sie natulisha tosha vitu kwana tumevitia nje, na njo kwa maana na wakati mvua inanyesha inavinyeshea, maana tunanyeshewa na mvua, na njo kwa maana tuko na matatizo sana. Sa wakati tunapiga chakula nayo inanyeshewa, maana hapa tunateseka sana.
Licha ya kuishi shuleni, watoto wao hawapati fursa ya kusoma kwa sababu hawawezi kulipa karo. Hawapati huduma ya matibabu kando na kutibiwa malaria na kupewa dawa za kupunguza maumivu. Jua linapochomoza, linapotua na giza kutawala saa za usiku, siku zote wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana ombi moja.
Tunachohitaji sio kusema chakula, sio kusema mavazi, tunahitaji amani.
Idadi kubwa ya wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatoka mashariki mwa nchi hiyo ambapo kundi la waasi la Allied Democratic Forces ADF limetajwa kila mara kuongoza makundi mengine zaidi ya 100 kwa mauaji, kuteka watu nyara na kupelekea mamilioni ya watu kutoroka makwao na kuishi kama wakimbizi. Makundi mengine ambayo yametajwa ni Maimai, Codeco, Interahamwe, FDLR na M23. Yote yanadai kupigania haki za kiraia, kulinda rasilimali za nchi, kutetea demokrasia na haki za kibinadamu. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha nne waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha nne, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.